Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia haki ya kujulishwa matukio yote yanayojitokeza duniani kwa ujumla. Ungana nasi sambamba kwenye familia ya Hatua TV kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kugusa alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, huku mjini Instagram ukiwakundisha kwamba tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Asilimia kubwa ya watu wengi katika maisha huwa tunaumia kutokana na matarajio ama matumaini. Kitu ambacho kinaumiza mioyo ya watu wengi sana ni yale matarajio juu ya jambo fulani. Twende mbele turudi nyuma, hatuwezi tukazuia kuwa na matarajio, hatuwezi kuzuia kuwa na matumaini, kwa sababu mwili wa mwanadamu yoyote usio na matumaini huo ni mfu, kwa sababu kitu kinacholinda imani yetu ni matumaini. Ushawahi jiuliza kwa nini mtoto kila siku anaamka kwenda shule na anaenda mpaka miaka kadhaa anapokuja kuhitimu? Kwa sababu anatumaini kwamba kwa kuenda shule itamfanya afaulu mtihani yake, itamfanya afikie malengo yake. Lile tumaini ndilo linalompa imani ya kuendelea kupambana ili aweze kufika eneo husika. Vivyo hivyo katika maisha ya binadamu wa kawaida tu, asilimia kubwa ya watu wanaotuzunguka huchangia kwa kiasi kikubwa sana kutuumiza mioyo kwa sababu ya matarajio yetu. Sasa pindi ambapo tunaona hawa watu wanaenda tofauti na kile tulichokitarajia, basi huumia zaidi na kuhisi kama sisi tumekuwa wakosaji kabisa. Lakini tofauti na hapo, maisha yangekuwa ni raha bila mawazo hata siku moja. Nikutoe hofu ndugu yangu, haijalishi una matarajio gani na unategemea nini, lakini kama tu hicho kitu unategemea kutoka kwa mwanadamu, basi usikiwekea 100%, kwa sababu mwanadamu hawezi akakufurahisha 100%. Lakini imekuwa tofauti kwa Kajala, amejikuta anabubujikwa na machozi, na hapa tumekuja kuamini kabisa kwamba matarajio, matumaini huumiza kupita kawaida. Lakini kuna tears of joy kama Kajala mwenyewe anavyosema, na kuna tears of sadness, kwamba kuna mchozi wa furaha, lakini pia kuna chozi la huzuni ambalo hilo sasa linachukiwa na watu wengi sana. Tunakumbuka hawa ni moja kati ya miongoni mwa watu waliotimiza ama waliofikia nusu ya imani leo hii katika mwezi tulionao sasa kwa kuvishana pete. Congratulations nyingi zimeenda kwao, watu wengi wameandika wanavyojua, kila mmoja amesema la kwake, lakini Frida Kajala akapokea ujumbe ambao umegusa moyo wake mpaka ukamtoa machozi na akaamua kushare na sisi. Bahati njema ama bahati iliyoje, huo ujumbe unatoka kwa moja kati ya watu maarufu, muhimu na wakubwa kabisa katika tasnia hii ya burudani, lakini pia ni moja kati ya watu waliopo kwenye kundi lao linalounda Big Six, ambalo hapa kuna kina dada sita wanaounda kundi hilo. Kuna Elizabeth Michael Lulu, kuna Jacqueline Wolper, kuna Irene Uwoya, Aunty Ezekiel pamoja na Wema Sepetu, huku akimalizia yeye mwenyewe Kajala. Tunafahamu Aunty Ezekiel eneo la tukio alikuwepo siku husika, ambaye pia alizungumza kwamba yeye anazungumza kwa niaba ya Drama Queen ambao wao watakuja na programu yao hivi karibuni, akimaanisha hayo majina ambayo nimeyataja ndiyo ambao alienda kwa kuwawakilisha. Hivi alizungumza maneno yake. Lakini Wema Sepetu na yeye ndiye amekuja kumfanya Kajala Frida Masanja abubujikwe mchozi mzito zaidi baada ya ujumbe huu ambao amemtumia. Mimi naomba nisiongee sana, nikusomea ujumbe kama ulivyo na nitakufasiria vile vile. Amesema, let me take this opportunity to congratulate the both of you. You all deserve each other. Mungu awatangulie ise, nawapenda, mkawe na amani na furaha. Akawatagi pale Kajala pamoja na Harmonize. Hii inaonyesha kwamba licha ya kuwa na salamu za uwakilishi kutoka kwa Aunty Ezekiel, lakini pia Wema Sepetu akaona si vema kama na yeye hatotia neno lake, kwa sababu hawa akina Kajala ni watu ambao akina Wema Sepetu wamewakuta kwenye tasnia, kwenye game kitambo.
Kwa tafsiri ya Kiswahili kwa maneno aliyoiandika Wema Sepetu anamaanisha kwamba naomba nichukue nafasi hii ya kipekee kuwapongeza ninyi wote. Wote mnastahili, kila mmoja na mustahili mwenzie. Mungu awatangulie ise. Nawapenda, mkawe na amani pamoja na furaha. Kajala akasema mi corazon, akaweka alama ya kushukuru na upendo, huku Harmonize na yeye mwenyewe akiweka alama ya upendo. Tofauti na maneno ya watu wengi sana ambao wamemsema vibaya Kajala, wamemsema vibaya Harmonize, wamesema vibaya tukio lao ambalo limefanyika kwa Wema Sepetu, Wema Abraham Sepetu, imekuwa tofauti. Ametoa pongezi kutoka moyoni na wengi tunafahamu kwamba hiki ni kitu ambacho Wema Sepetu amekuwa akikililia kwa muda mrefu, akitamani na yeye awe moja kati ya wanawake walio katika ndoa zao, lakini pia akimuomba zaidi Mwenyezi Mungu amjalie kupata mtoto siku moja. Sambamba na hilo, ujumbe umekuwa ni mzito, wenye mantiki na maana kubwa sana kwa pande zote mbili, kutokana na kwamba ndoa yao ama safari yao imekuwa na vigingi vingi, vishawishi, lakini pia kejeli na kuwakosesha star hawa katika maisha yao ya kila siku. Wengine walitarajia kuona labda Wolper Stylish angeishi wivu kwa sababu alishawahi kuwa na mahusiano na Rajab, lakini imekuwa tofauti. Big Six wameonyesha kweli wamekuwa na wameonyesha ukomavu mkubwa sana, ambapo yeye aliwapongeza pia katika siku yao hiyo na akaandika kabisa Kajala ni mali ya Rajabu. So ni kitu ambacho kinatia amani, kinatia furaha na fursa vile vile ya kuwaona watu hawa wakiendelea na maisha yao bomba. Katika Big Six ambaye labda hakuonekana kupost chochote, labda sijamfuatilia sana, ni Irene Uwoya ambaye yeye pia yuko nje, japo anasema salamu zao ziliwakilishwa vizuri kabisa na Aunty Ezekiel ambaye yeye alisimama kwa niaba ya Big Six ama B6, ambao hawa wanaunda jopo la mastaa wa kike sita waliochukuana, wale ambao wanaijua vizuri tasnia ya Bongo Movie, wale wenye asili ya Bongo Movie na kuweka mawazo yao pamoja, akiwemo Kajala. Hivyo wanaendelea kumpongeza mpendwa wao. Unajua ndoa ni jambo jema sana ambalo kiuhalisia watu tunatakiwa tufurahie sana, kwa sababu katika kipindi hiki asilimia kubwa ya wanaume hawaoi. Kwa ukiona mtu ameoa ama kuolewa, unatakiwa kumpa pongezi kubwa sana na hautakiwi kubeza hata kidogo, kwa sababu ndoa si mchezo, na so kila mtu pia ameandikiwa ndoa. Watu wanashindwa kutambua hilo. Kuna watu wanaogopa kuwa masingle mother, akipata ujauzito anaharibu, anatupa, anaua mtoto kwa hofu tu ya kuwa single mother, kitu ambacho kiuhalisia si kizuri na kinatakiwa kukemewa vibaya mno, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapomleta kijacho ama anamleta mtoto huwa anamwandalia neema na baraka zake vile vile. So wewe unapomuondoa unaweza kaondoa baraka hizo kabisa. So congratulations kwa Harmonize na Kajala. Hii ni Hatua TV with you everywhere.